Wewe.
Aumĩra hau aingĩra ũguo agĩũka kũgũra ngari na mũndũ mũtukanĩre biũ.
Andũ nduthi ona andũ meragwo rĩmwe na rĩmwe nĩ marutaga wĩra mwega.
Tiga nĩo marĩ ngari
24.
Si ni sawa? Kabla iende
So mwendo wa saa 1:30 tumekuwa hapa stage, watu wa pikipiki. Tukaona pikipiki zinatokea side ya Keno, wakisema kuna mwizi anakuja nyuma ameiba gari. So dakika 5 hazikuisha, tukaona gari ikiwa imesukumwa na pikipiki.
Wakisema mwizi mwizi. So sisi tukashindwa, gari ziko na pikipiki pamoja zinaenda pamoja hivi na wanasema mwizi, kunaenda aje? Tukasema wacha tuangalie venye kutaenda. Sasa kidogo tukaona, tukasikia timu ya accident hapo chini, na kufika hapo wenyewe gari mbili zimegongana, ziko ndani ya mtaro. So sisi tunasema tu kwa serikali ipe vijana kazi tafadhali. Vijana ukosa kazi ndio wanafanya hii mambo. Tungekuwa na kazi hizi hazingetokea. Ni hivyo tu.
Kwa majina naitwa Michael Shimega. Tumekuwa tukitoka kwenda tukienda Kenol. Wakati tumefika hapa tukakuta ajali. Wakati tumejaribu kuokoa hao wenye walikuwa, gari yetu ikatupiwa mawe na wenye walikuwa wanatupa mawe kwa kuhusu huyo mwizi, gari yetu ikagongwa kioo na ndio tumesimama hapa.
Mimi ni mfanya biashara wa Kenol. Nimetoka nyumbani mzuri mwendo wa saa 1, nikaingia huku bank ya Equity, nikaenda pande ya Moneylink. Niliwacha gari yangu nje kama nimeifunga mzuri na lock na nikapoesha mzuri, nikaingia kwa Moneylink. Kutoka ndio nimetangulia nikaona gari yangu hakuna. Kuangalia mbele nikaona gari yangu imeelekea pande ya Murang'a. Pale nikapiga nduru, watu wa bodaboda wakakuja, tukaanza kufuata hiyo gari. Nimeanza kuwasiliana na askari wa Kenol na Murang'a, ndio tumesaidiana mpaka hiyo gari tukaikuta huku Murang'a imefanya accident. Hali imekuwa ngumu sana kwa sababu tumeweza kufuata hiyo gari tukiwa kama motorbike, watu wa bodaboda kama wanane. Na vile mnasemanga watu wa bodaboda hawajui kazi, wamenisaidia sana. Nimeona kama ni wabaya wangekuwa wameshirikiana na watu wawezi, lakini watu wa bodaboda wa Kenol na wote tumekuta kwa njia vile mmenisaidia, nimeshukuru sana. Na askari wote wale tumewasiliana nao. Ni kama imefungiliwa, lakini wakati vile alikuwa anataka kuovertake gari akafanya accident, akagonga gari zingine za wenyewe. Neno ya gari ilikuwa imepunguka kidogo, na sasa sijui vile sasa kunaenda. Sasa ningeomba security muwe alert ili kitu tukomesha kabisa.
Majina naitwa Donatha Kiplangat. Mimi ni komanda wa polisi katika kaunti ya Murang'a. Ningependa kusema kwamba leo hii mwendo wa saa 3:30 hivi polisi walipata ripoti kwamba kuna gari moja ambalo lilikuwa limeibiwa pale upande wa Kenol, gari ambalo ni aina ya Nissan Navara double cabin. So maafisa wakati walipata habari hiyo waliweza kukimbizana na huyo mwizi ili kuweza kuarrest yeye. So waliarifu pia OCS ya Murang'a ambaye alitoka na maafisa wake kwa sababu gari ilikuwa inaelekea upande hii, wakatoka na maafisa yake wakaenda pale karibu na Makuyu Trading Center, hapo ndio wakaweza kuintercept hiyo gari, ambapo wakati wali intercept hiyo gari, in the process ikakutana na gari ingine aina ya Toyota Touring ikagongana ana kwa ana. Hapo basi kukawa watu watatu wameumia, wale waliokuwa kwa hiyo gari ambayo iligongana na hiyo gari ya uwizi. Mmoja aliumia, alipata fracture kwa mkono, ambaye anaitwa Francis, anaitwa Simon Kinyo. Mwingine ni Syphilis Wairimu ambaye alipata bruises. Mwingine ni Francis Komango ambaye alikuwa na complain kwamba ako na maumivu ya mwili. So hao wote ambao walikuwa wameumia pamoja na yule suspect walichukuliwa na kupelekwa hospitalini pale Murang'a ili kupata matibabu. Kabla ya huyu mwizi kufika pale Makuyu Trading Center, tunaelezwa kwamba pia aligonga magari mengine mawili, moja ikiwa gari ya Toyota Succeed na ingine tuktuk. So wale wote ambao walikamatwa, yule mwizi ambaye alikamatwa pamoja na wale waliumia, vile nilivyosema, wamepelekwa hospitalini na tunaelezwa kwamba hajaumia sana. Kwa hivyo polisi watamleta baada ya matibabu ili kuendelea na uchunguzi. Tunaweza kupata habari hiyo, lakini tutachunguza kuweza kuona kwamba Huenda ikawa kweli ni mtu ambaye anajifanya kwamba yeye si mtu akili timamu, lakini tutafanya uchunguzi tuone kwamba kama ameweza kuiba magari mengine pahali kwingine, pia tutafanya uchunguzi huo ili tuweze kupeleka kotini ajibu mashtaka. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukran kwa wakazi wa Murang'a kwa sababu hata vile gari lilikuwa linakimbizwa kutoka sehemu ya Kenol mpaka hapa, tumearifiwa kwamba pia wale vijana wa bodaboda waliweza kusaidia kukimbiza hiyo gari na hata ndio vile imeweza pia kukamatwa hapa sehemu ya Murang'a. Kwa hivyo nimependa kuambia wananchi kwamba hilo ni jambo la muhimu, kila wakati ni vizuri tushirikiane na polisi ili tuweze kukamata wahalifu.